Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Amma ba'd. Ndugu wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Manyara, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Kadhi wetu katika mkoa wa Manyara, nuru yetu na baraka yetu, mzee wetu Sheikh Juma Saidi Yesere. Ndugu watazamaji, wasikilizaji, popote pale mlipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa pili 2023, sawa sawa na tarehe 10 mwezi Rajab mwaka 1444 Hijiria, tumekuwa na kikao cha baraza la mashekhe la mkoa katika mkoa wetu wa Manyara. Katika kikao chake cha kawaida, tumeona pia ni vizuri tutumie fursa hii kutoa tamko la baraza BAKWATA mkoa wa Manyara kutokana na yanayojiri mitandaoni, kwa kuwa watu wote wanapitia habari mbalimbali mitandaoni na kuna mambo ambayo yanayagusa maeneo kadhaa ya baraza lenyewe, Baraza Kuu la Uislamu Tanzania, lakini na viongozi wake na hususan kiongozi wa kitaifa, kiongozi mkuu, msemaji mkuu na mwenyekiti wa BAKWATA Taifa, naye si mwingine ni Fadilata Sheikh Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samaha Dr. Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah wa raah. Wamejitokeza watu ambao wamekuwa wakimsema moja kwa moja. Tumebaini kwamba kuna utovu wa nidhamu, lakini pia kuna kumkosea adabu na kumvunjia heshima Mheshimiwa Mufti. Na kiongozi ni lazima atambulike kwa nafasi yake na aheshimiwe, lakini pia ni lazima asemewe katika namna ya kumtetea na kumlinda kwa maslahi mapana ya wale wote anaowaongoza. Uislamu umetuelekeza katika maeneo mengi sana kuonyesha umuhimu wa uongozi, umuhimu wa kupatikana kiongozi, kwa sababu watu hawawezi kuachwa hivi hivi, lazima wawe na kiongozi wa kuwaongoza. Sasa kiongozi yoyote kwa nafasi yake, kwa hakika tunaona maelekezo ya Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuangalie katika Suratul Hujurat, Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
katika uhai wake alipokuwa na masahaba wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza namna ya kuchunga adabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia, na ndo tunaambiwa sisi zote kwamba wa'lamu anna fikum rasulallah, na mjue kuwa baina yenu yupo mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo mtume hayupo, lakini alulamau warathatul anbiya, tunao ulama wetu, hao ndio warithi wa mitume. Wao si mitume, lakini katika adabu na katika heshima ni lazima tuchunge adabu, tuwachungie heshima viongozi wetu. Kwa hiyo kama walivyoambiwa masahaba kwamba jueni kuwa baina yenu yupo mtume wa Mwenyezi Mungu, manake kuweni na adabu na yeye. Kwa hiyo na sisi kiongozi katika ngazi yake watu watambue kwamba ni kiongozi na lazima wachunge adabu ya kiongozi wao. Seuze kiongozi wa kitaifa, nafasi ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, asitokezee mtu kumtangulia, asitokezee mtu kusema jambo ambalo linaonyesha kwamba anataka kumrekebisha Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti yeye ndiye atutangulie, ndiye atuelekeze na sisi tupate miongozo yake na maelekezo yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza katika maeneo mengi kabisa tujilazimishe kuwatii viongozi wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wanaweza wakaona kama Mheshimiwa Mufti anachelewa, au kwa nini hasemei, kwa nini hakemei. La, Mheshimiwa Mufti ana umakini mkubwa, ni wapi aseme na wakati gani, lakini amekusha kuelekeza katika kila eneo wako wa kumsemea Mheshimiwa Mufti. Sasa sisi mashehe wa mikoa ni lazima tuhakikishe kwamba tunawaweka vizuri watu wetu na tunawaelimisha ili kuhakikisha kwamba Uislamu unabakia katika nidhamu yake na viongozi wetu wanalindiwa na kuchungwa heshima zao. Kwa hiyo BAKWATA mkoa wa Manyara, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika mkoa wa Manyara, tunalaani vikali kabisa kwa wale wote ambao wamekuwa wepesi kumsemea Mheshimiwa Mufti kwa namna ambayo ya kumdunisha. Hilo jambo halikubaliki kabisa. Lakini pia matumizi ya mitandaoni, lazima tuwe makini sana Nini tuseme huko mitandaoni? Sisi Waislamu katika nchi yetu tukufu ya Tanzania, chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tuna mwongozo wa Qur'ani na Sunna, lakini pia tuna mwongozo wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ya mwaka 1999 toleo la 2018. Na viongozi wa baraza, mashekhe wa mikoa sehemu mbalimbali wamezungumza na tunawapongeza. Sisi hatuwezi kuyarudia yale waliyozungumza, lakini tueleze sehemu ndogo sana ambayo tukiizingatia basi hatuna haja ya kukimbilia mitandaoni. Utaona katika katiba hii kwenye utangulizi wake, sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'ani na Sunna ndio vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameviacha kwa umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome na tuvifuate barabara, na kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Kwa hiyo Waislamu wana mwongozo wao, wasikimbilie kwenye mitandao, lakini waende kwa viongozi wao kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Utaona sisi katika ngazi ya mkoa, baraza la mashehe mkoa litakuwa na mamlaka na madaraka haya yafuatayo. Nitaje tu sehemu. Kazi zetu ni kutoa uamuzi wa masuala yote ambayo hukumu yake moja kwa moja imo katika Qur'ani na Sunna, au kuyapeleka mbele masuala hayo katika vikao vya baraza la ulama ikiwa hapana budi, ili kupata ufafanuzi na uamuzi wa mwisho. Kutoa maamuzi juu ya mizozo mbalimbali ya kidini katika mkoa, kutoa miongozo mbalimbali ya mafunzo ya kidini katika madrasa, shule za msingi, sekondari na vyuo vya elimu katika wilaya za mkoa huo kwa kushirikiana na vyombo vinavyohusika. Kuchunga nidhamu ya dini miongoni mwa viongozi na Waislamu, kuchunga nidhamu ya dini miongoni mwa viongozi na Waislamu katika mkoa na kuchukua hatua inapolazimu. Tumeona watu wamekwenda mitandaoni kuhusiana na masala ya ndoa, lakini huko siko mahala pake. Sisi kwa nafasi zetu na kwa mamlaka tuliopewa na katiba, ni kazi zetu sisi kusimamia ndoa, talaka, wasia, mirathi, wakfu, hiba na mambo mengine ya kisheria katika mkoa, na kutoa maamuzi juu ya masuala hayo kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu asikimbilie kwenye media, kwenye mitandao Lakini aende katika baraza la usuluhishi, lakini akitoka pale aende katika mahakama ya kadhi. Na tumepewa maelekezo. Nakumbuka katika mkutano mkuu wa BAKWATA uliofanyika kule Tanga, Mheshimiwa Mufti alitoa maelekezo na ufafanuzi juu ya makadhi wetu. Naam, hayo ni yetu sisi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tukitatizika katika hayo turudi kwa viongozi wetu. Naam, sisi ngazi ya mkoa turudi kwenye Baraza la Ulama Taifa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini kuingia kwa mitandaoni na kueleza habari ya kadhi na nini na mengineyo, hapana, huo sio utaratibu. Makadhi ni wajumbe miongoni mwa wajumbe wale. Kwa mfano katika sisi baraza la mashekhe mkoa, Mheshimiwa kadhi ni mjumbe, na tuna mawasiliano katika namna ya utendaji wake, Na Mheshimiwa Mufti alielekeza kwamba hawa makadhi watakuwa chini ya shekhe wa mkoa. Lakini yote hayo ni katika kuwekeana utaratibu mzuri wa namna ya kuwahudumia Waislamu. Kwa hiyo haya mambo si makubwa kihivyo mpaka kupelekwa kwenye mitandao, ni mambo ambayo yamewekewa utaratibu mzuri kabisa. Lakini katika kusema nani aseme, lazima tuwe na utaratibu mzuri. Panapo haja ya kusema, si kila mtu aseme bwana. Hapana, itakuwa ni faudha, itakuwa ni fujo, itakuwa ni fujo. Naam. Na hata katika masala ambayo tumesikia ya wahadhiri, sisi katika mkoa wetu wa Manyara ulifika wakati tukapiga marufuku, kwa kipindi fulani kwa sababu ya yale tuliyoyaona. Ni wajibu wetu kuangalia mambo yanakwenda vipi. Kwa hiyo lazima wahadhiri waje kwa nidhamu na kwa adabu, na tuna tuliyemteua kwamba yeye atakuwa ndio amiri wa dawa katika mkoa wetu. Tutawapokea na atakuwa nao, lakini lazima tuwafuatilie na tuwakague kwa afya ya Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania, lakini kwa kuchunga nidhamu ya dini, na hata kukitokezea munkari kama Uislamu ulivyoelekeza, ule munkari uondoshwe kwa namna zake. Si hivyo tu, kuna munkari mwingine unahitaji nafasi maalumu ya kuondosha ule munkar. Sio tu mtu asimame aseme huu ni munkar basi akachafua hali ya hewa. La, idha kana izalatul munkar yusabbibu munkaran fa izalatuhu munkar. Naam, pengine kule kuondosha munkar unaweza kuuondosha na ukasababisha munkar kuongezeka zaidi. Kwa hiyo panahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimwona Mheshimiwa Mufti amenyamaza, hakumaanishi kwamba hana la kusema. Hapana. Mheshimiwa Mufti ana watu wake ambao katika kila nyanja wanamsemea, lakini pia lazima tuwe na adabu katika yale ambayo ameyapitisha Mheshimiwa Mufti kwa mamlaka yake. Baraza la Ulama Taifa ndilo ambalo naloteua mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa. Sasa wale walioteuliwa na mamlaka husika wana vigezo vyao, asitokezee mtu mwingine huku kuanza kumshambulia yule aliyeteuliwa na mamlaka husika kwamba hafai. Wewe unasema hafai kwa kigezo gani? Wale walikaa na wana sababu zao na wana hikima zao, Na kisha kumweka mtu mahala fulani sio tu kwa kuangalia kiurahisi. Kuna mambo mengi yanaangaliwa, kuna mambo mengi yanaangaliwa, lakini pia sio malaika, ni wanadamu. Wanapoteleza na kukosea, basi zile zile mamlaka ndo zinajua namna ya kumrekebisha, na asitokezee mtu yoyote mwingine kuingilia jambo ambalo lisilomhusu. Lakini pia tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuhusiana na migogoro ambayo iko takriban nchi nzima. Migogoro iko mingi, na hapa kwetu Manyara migogoro hiyo ipo, lakini tumewataka Waislamu wafanye subra, ili itatuliwe kwa namna ambayo ndani yake hapatakuwa na uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti kwa kuunda tume ya maboresho ambayo itashughulikia masuala hayo. Kwa hiyo tuweni na subra, na sisi mkoa wa Manyara tunaomba katika hili basi tupewe nafasi ya kipaumbele ili tuweze kukaa kwa salama na amani, na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti katika kule kupigania umoja na mshikamano. Ama kuhusiana na madhahibu zilizopo, lazima tuishi kwa kuvumiliana. Wakati unapomwona mwenzako hafai, naye pia ana mtazamo wake mwingine wa kukuona na wewe hufai. Tusimwelekeze Mheshimiwa Mufti kwamba kina nani ndo wako sahihi, kina nani hawako sahihi. Hapana, tunavumiliana tu. Hata nyinyi ambao mnaona kwamba Mheshimiwa Mufti anawakumbatia watu fulani, na nyinyi pia kwa upande mwingine Mheshimiwa Mufti ataonekana anawakumbatia nyinyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti yupo katika kuhakikisha kwamba analingania umoja na mshikamano. Kila watu wawe na taratibu nzuri na usulubu mzuri wa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Haya ndio ambayo tumewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo, na sisi tuseme kitu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kubwa kubwa ni nafasi ya Mheshimiwa Mufti. Naam, lazima ichungwe na ilindwe. Ni kiongozi ambaye serikali yetu inamwangalia yeye na inamsikiliza yeye kutusemea sisi sote. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaangalia namna nzuri ya kusema naye, na yule mwenye nasaha zake amfuate na sio mitandaoni. Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.